Tumemiss dakika 3 za mwanzo. Okay. Tuone kama ita break hii high hapa. I'm getting in 15 shares. Coin. Wow. Wow. Ah, coin anyway. Naona imeendaenda ila acha niingie tu. Only 10 shares. Robinhood is going very nice, guys. Very nice. Robinhood is going there to the moon. I'm taking that. Najua itakuja pullback hapo, inaweza ikatokea. Tunaweza kupata pullback hapo ikanitoa. But ime break R4 down. And as we know, after breaking R4, it tends to push higher. MRVL is coming up.
Naiangalia hiyo inafanya nini hapo kwenye VWAP. Haya, Robinhood. Robinhood bado ina momentum na iko juu ya S4 now, but I'm in again Robinhood juu ya S4, 10, 20 shares. I mean, sorry, juu ya R4. It's above R4. My stop loss will be breaking off R4 downward. What does it mean? So we have seen it so many times, so many times. Stock ikifanikiwa kuvunja hii H4, zamani zilikuwa ni R4, huwaga inaendelea kwenda mpaka kwenye H6. Tumeiona hiyo mara kadhaa nikiwa prices zikifanya hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona ime break, ime retest, imeenda, nimeamua kuingia kubuy. Stop loss yangu iko chini kidogo hapa ya hiyo H4. Stop loss yangu iko hapa chini ya H4, 88 na senti kadhaa. Naipa nafasi kama inaweza ikaenda mpaka kwenye H6 kule. MRVL ni kama ina sell hivi. Yeah. MRVL ni kama ina sell. I'm not interested in coin.
Iangalie na Tesla.
Okay. MRVL, like what? What? I say MRVL ina kawaida ya kumove haraka sana eh? Kama mmeichunguza. Ina kawaida ya kumove very very fast. Let's go Robinhood. Let's go Robinhood. Robinhood anapandisha mlima kuienda kuitafuta hiyo H6 hapo juu. I'm looking at Tesla. Tesla jana setup clear. I'm taking this 28, $30. I'm taking that. Inaweza ikafanya pullback hapo. MRVL nao inataka kwenda sasa. Itaniuzi niingie aggressive. Natoka MRVL has proven to be useless, so nimetoka. Nataka niingie the opposite side huko inakotaka kwenda sasa hivi.
Maana ime break VWAP kuja juu sasa hivi. So let's see. Okay. Where are you buyers to push it? Mbona ina hesitate hapo? Yes. Let's go. Yes. Ah, seller wanairudisha bwana. Anyway, by the way, hizi dakika moja zina nani sana, zina noise. Hebu subiri niweke dakika 5 bwana. Dakika 5 naambia kuna buying pressure ipo sokoni kwa sababu subiri nitoe hizi nani kwanza. Yeah. Anyway, hii candle hii ya nyuma hii ina dalili kwamba kuna pressure ya kubuy kwa sababu ina candle, ina mkia mrefu chini. It's a very good sign ya kwamba kuna buying pressure. But it will take some time to move. Na kwa jana jinsi ilivyo sell, kama ikimove pengine inaweza ikamove vizuri sana. Kwa subiri nipe nafasi kidogo tuone inaweza ikaenda wapi. Inaweza ikatupeleka to the moon. Hiyo hapo, hiyo inavunja CP. Break that. Break that CP. Aje kuivunja hii high huku juu. Yes. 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 At least kwanza nirudishie change yangu kwanza. Nichukue half. Nimechukua half. Nilikuwa na 20, nimebakiwa na share 10. Wow. Patience, guys. Patience. Patience. It's hard. It's hard, really hard. Especially trade ambayo unaona kuna profit. It's different from loss. I don't know why. Kwenye loss ni rahisi sana kuiachia iende tu. If you know, you know. Kwenye loss ni rahisi sana. Upo kwenye loss unaiona, unaiachia inazidi kwenda, inazidi kwenda mbali. Lakini kwenye profit kuihold, it's very hard. Very hard, guys. Kwanza dai bwana profit niichukue hii. Kwa wanaojua hilo wanajua, lakini hapo kuna kind of resistance fulani hivi tu break hiyo tuondoke. Tukimvunja huyo tunaondoka mbali. Yes, vunja hiyo resistance hapo. Nadhani mark mnaiona, nilimark hiyo pre-market. Sasa wewe hapa anaweza akatuletea kiwingu. Subiri nichukue kwanza hiyo hela. Kuna resistance ambayo nilimark hapo. Umeona hiyo? Kwa hiyo wow, Robinhood is at the moon. You see that? That's why it is important pre-market kufanya sijui niseme analysis pre-market na kumark levels na nini. Umeona ilipofika hapo inashindwa kwenda.
Lakini akibreak hiyo nani, hiyo high hiyo hapo, taenda huyo. Haya, AMD nadhani sasa nataka kubuy sasa. Sometimes we are focusing on, it happens, I think you know this, we are focusing on wrong stock. Unachelewa, unachelewa kuangalia zingine. Angalia kama kuna nini tumeichelewa hii, rafiki yangu imeenda kweli kweli Oracle. Yeah, I like that pullback. I like that pullback. Oracle, umeona hii? I like that pullback. Ije hapo kwenye nani hapo niingie mimi hata share 10. Nimeingia share 10 Oracle. Nice. You see that, guys? MRVL imeshindwa ku break that level. Nimeimark kipindi cha pre-market. The level here nilimark pre-market as a high with the potential of nani rejection, and that's what happened, guys. So that comes issue kwamba inabidi ubalance kati ya optimism and price action play. Like imevunja level fulani, you can be optimistic kwamba itaendelea kwenda, lakini what if isipoenda? Kwa hiyo imevuka VWAP, which was nice, and pengine that is pullback, inafanya pullback kwa ajili ya kutafuta nguvu ya kuja kubreak hiyo high hapo. Maybe. Look at that. Look at that selling. Imesell na inaenda kuvunja VWAP. Let me go with it down. Let me go with it. Alafu hii inachelewa kweli kuniingiza kwenye trade. I don't know why. Nabonyeza inachukua sekunde kadhaa. That selling is massive. Imesell, of course imekuja chini ya VWAP, japokuwa haijafunga, lakini inaenda kufunga sasa hivi. Inafunga chini ya VWAP hiyo. So acha tuone.
Isije ikawa natengeneza channel hii. Isije ikawa natengeneza channel. Oho. Kwanza natoka Oracle. Sielewi. Isije ikawa natengeneza channel. Trading channel. Let's break that. Kwa nini nasema inaweza ikatengeneza channel? Nilidiscuss kidogo, by the way, this are advanced concept. Nilidiscuss kidogo jana kwenye trade ya AMD kuhusiana na channel na kwa nini nasema hapa inaweza isije ikawa inatengeneza channel. Channel mara nyingi huwa inatengeneza high kama hiyo ambayo imetengeneza, alafu inakuja chini kwenye low, alafu inakuja na bounce, alafu inarudi tena, inakuja tena juu pale kwenye upper ile boundary ya juu ya channel. You see this? Ukiangalia vizuri hapa nyuma kulikuwa kuna resistance, lakini ikapanda juu ikakutana, sorry, palikuwa kuna support, sorry, palikuwa kuna support. Kwa hiyo sell iliyofika hapa support ikarudisha price juu. Umeona? Baada ya support kurudisha price juu ikafika hapa paka kuna resistance ambayo mmeiona kule. Lakini vile vile sasa hivi imesell. Kwa hiyo hii selling inaweza ikawa imekuja tena hapa ikabounce tena back up, ikarudi tena juu. Kwa hiyo ikafanya ranging, the market ikawa kwenye range mpaka iamue kutoka ndani ya hii curve hapa. Sasa unaona imekuja mpaka kwenye hiyo resistance hapa, ni kama inataka kukataa kuendelea kusell. Ni kama inataka kukataa kuendelea kusell. Sasa hizi ndo zinaitwa channels, to be discussed more in advanced topics later on kwa watakao kuwa wameamua kuendelea na masomo zaidi. So I'm watching. I mean, maybe this is my last trade for today in this account, and 30 minutes is almost there. Saa 10 dakika 57. Saa 10 na dakika 57. Nataka i break hapo kama itafanikiwa. Kama itafanikiwa ku break it will be nice. Okay. Haya. Wakati tunaiangalia hiyo inafanya nini? So kama sehemu nzuri ya kuweka stop loss ni wapi ukiniuliza, stop loss itakuwa kwenye hii nani inaitwa moving average, 9 moving average. Hii selling inaweza ikawa ni selling pop, inakuja ina buy then inaendelea kusell, au ikawa imebuy kweli. Kwa hiyo breaking of this moving average will be signature kwamba no, but this selling, this one is massive. I like it. This selling is massive, guys. You don't tell me otherwise. Hii ni selling kabisa, inaonyesha kwamba no, and it's engulfing, guys, on the other side. For those who know, ambao washasoma engulfing wanajua that's engulfing. You see the candle ime engulf the previous candle, but it is not the opening one, so it has some issues kwa sababu it's not in opening engulfing candles. But right now is the right time kuangalia engulfing za 15 minutes kwa sababu tunaenda kutimiza dakika 30 since market open. Kwa hiyo itakuwa ni kitu cha busara kuangalia engulfing za 15 kama tutazipata. Kuna video nimeiona, there is no engulfing hapa, subiri niangalie kwingine. Kuna video nimeiona, very nice one. Anaelezea is not good and healthy kutrade hali ya kuwa unatazama PNL, yaani unatazama ile profit ile au loss inavyocheza cheza. That's very bad.
It's very bad. Kwa sababu most of the time psychologically utakuta ile kucheza cheza ndio inakufanya ufanye maamuzi. And that is not the right way to trade. Trade the setup. Angalia setup, jua sehemu gani umeweka stop loss. Umeona bwana, ingia trade. That's all. That's all. Weka stop loss na ingia trade ambayo yani ile stop loss yako ilipo hata ikitokea imehit haikutetemeshi. Unajua inakuwa mbaya ukiwa umeingia trade ambazo stop loss umeweka mbali, yani hata ukipata hasara au tunasema ume oversize, umeingia position very very big. You see imefanya nini kwenye hii 9 moving average? Nilisema stop loss yangu itakuwa hapo. You see what it has done? Imekuja hapo, ime reject. Kwa breaking of this exponential moving average, 9 exponential moving average could be indicator of like, no, we are not selling, we are going to buy. Yeah. So nataka hapa i break hii support hapo. Itakuwa very nice trade ikiweza ku break. Let's go, let's go. We are breaking it. Tume break. Twende sasa serious, to sell serious hapa. After breaking tunataka to sell serious. Kuambia soko kwamba tumeamua. You see the volume? You see the volume, selling volume inavyoingia sokoni? Look at this. Look at this. Look at selling volume. Mimi nimeiona imepump haraka. Sasa hapa inakuja issue ya volume pia, kuangalia volume. Issue ya volume. Imekataa, imekataa. You see imekataa. Anyway, we are still looking at it. I still believe kwamba kuna selling pressure and my stop loss will still be there. Now I think I'm comfortable kuiweka sasa stop loss hapa ambapo ni 263 na senti 15. 263 na senti 15. Kwa nakuja naweka stop loss yangu there. Stop share 10, 263 senti. Nipe senti ngapi? Mi nipe senti 20 kabisa, wala haina shida. Nimeingia na senti 34, 61, 62. Anyway, nipe dola 20 loss. 61, 61, 61, 62, 63. Anyway, buy there. Kwa naweka stop loss ya buy. Ikija ikinitoa I'm okay. Ambayo ni stop loss ya dola kama 20 hivi. Stop loss ya dola 20. And you have to be okay with losses. I'm out. I'm out. Imenitoa. Confidently kabisa. Imenitoa. And that's okay. So hapa kwenye channel what has happened, tunaweza tukaielezea kwenye channel. Our trade idea was very nice, lakini bado haijavunja vizuri hapo, but we are taking it with precaution now. Is no longer trustworthy. Lakini naona bado since iko chini ya VWAP na iko chini ya, yani iko chini ya VWAP by the way. Kwa hiyo bado ina nafasi ya kusell. Bado ina nafasi ya kusell. Na inaweza ikatupa opportunity nzuri zaidi. Bado iko chini ya VWAP. Kwa hiyo let's keep watching it tuone inafanya nini. Kama hiyo channel imehold as we have explained, basi it's okay. Kama channel play imeplay, so itaenda tena juu. Especially ikija kuvunja VWAP kuja juu.
Haya, Tesla. Ah, nimechelewa hii. Is that a channel play? Wow. Looks like a channel play. MRVL, it looks like a channel play. Look at this. This selling was massive. Tumeingia kusell. Hapa kuna support. Tukasema kwamba inaweza ikawa ni channel play. Imetengeneza support, imetengeneza resistance juu. Inakuja second time kwenye support, then ibuy rudi juu. Sasa breaking of the VWAP inaweza ikatuonesha ishara nyingine, but if it fails to break the VWAP again, tutaipa nafasi nyingine ya kuishort. Tutaipa nafasi nyingine ya kuishort. At the same time, Tesla imefeli kuestablish channel play somehow. Look at this. Imetengeneza high juu, imetengeneza low chini, and umeona ilivyokuja kwenye hii part ya chini hapa kwenye hii support ika bounce. Ni kama ilitaka kufanya channel play irudi juu, lakini imekuja imebounce, imekuja mpaka kwenye 9 exponential moving average, imeanza tena kusell, inatafuta L3. So hata MRVL inawezekana ikawa imekuja ku retest VWAP tu afu iendelee kusell. Umeona hiyo? You see that? Tesla, look at the volume. Look at the volume of Tesla. Selling volume inavyoingia sokoni. Massive selling volume. Massive. Do we have anything on the table? Bado hela ndogo sana. Hela ndogo sana. Haya bwana. Bwana, huyu jamaa anakuja kufunga juu ya VWAP kwa mara nyingine. And that is looks like a decision. Ataweza kwenda kuvunja ile high pale juu. Let me get in. Mambo kabla hayajawa mengi. Imevunja VWAP for the second time, guys. But what? Are we breaking or are we above CP?
Haya, hapo kuna kitu hapo kinairudisha chini price, kinaitwa CP katika Camarilla Central Price Range. Alafu sikuzingatia hapo, and this is important, sikuwa nimezingatia yani, lakini kitu muhimu sana. I should have waited kuona inakuja juu ya hii blue, hii line ya blue inaitwa CP, Central Price Range. Hiyo iko upande wa Camarilla. Sasa I should have waited for that, but okay, let me just wait and see. Let's give it a room to play. Guys, mi nimemaliza kwa leo. Kama kuna swali nataka nifunge saizi. If there is any question, please you may ask. Kama hamna, see you tomorrow. Tumeona trade nzuri leo, not bad. Trade tulizoziona ni nzuri, trade tulizochukua ni nzuri, japokuwa hapo hizo trade mbili zipo kwenye running small losses, but we should be good. Tulikuwa around like $100, I believe tutarudi huko. Yeah, $100 a day is good. It's good money. You close, you go to enjoy. Tesla, my stop loss is $2. So see you guys tomorrow.